Asanteni sana watu wa Kahawa West. Wangwana wa Kahawa West, kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii. Tulikuja hapa kwenu na rafiki yangu rais, tukaomba kura zenu, mkatupatia na mkatuongezea maombi. Ndio sababu hiyo tukatengeneza serikali ya Kenya. Mimi nimekuja hapa watu wa Kahawa niwaambie asante sana. Watu wa Kahawa West, mimi nasema asante sana. Narudia, watu wa Kahawa West, asante sana. Na tulikubaliana na nyinyi wangwana ya kwamba tutatengeneza serikali itafanya kazi kwa Wakenya wote. Si ni kweli? Ndio sababu hiyo Nairobi hii tumejenga kilomita 150 ya lami katika pande ya Nairobi. Hapa hapa Nairobi tumeunganisha stima watu 700,000, 700,000, ambao hawakukuwa na stima. Hapa hapa Nairobi tumetoa hati miliki 60,000 kwa watu wa Nairobi ambao hawakukuwa na title deeds. Hapa hapa Nairobi tumepanua technical training colleges, ndio vijana wa Nairobi waweze kupata nafasi ya kujifundisha elimu ya ufundi na teknolojia, ndio tuwapange na mambo ya ajira. Nairobi tunaelewana? Sasa hivi mimi ninajua bado tuko na matatizo ya maji hii Nairobi, na ndio sababu nasimama hapa kuwaambia ile mambo ya maji ya Karimenu inakamilika hivi karibuni. Damu ya Ruiru 2 inakamilika hivi karibuni. Ile damu ya Ndarugu itakamilika hivi karibuni. Ile ya Northern Collector Tunnel iko karibu kukamilika. Na mimi nataka niwaambie, tukikamilisha hizo dams, Nairobi hii itakuwa na maji ya kutosha. Tunaelewana wangwana wa Nairobi? Tunaelewana? Mimi nataka nisimame hapa watu wa Nairobi niwashukuru sana. Mimi naelewa na nimekuja hapa kuwauliza, hiyo tumefanya na mimi nawashukuru, lakini si mnajua mwaka huu tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine? Mko na habari watu wa hapa Roysambu? Mko na habari ya kwamba tunaunda serikali ingine mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8? Mimi nauliza nyinyi, nyinyi mmejipanga ama mnangoja kupangwa? Mumejipanga ama mnangoja kupangwa? Sikizeni, ati kuna majamaa ati kwa sababu wako na ushawishi na ati wako na bank kubwa au wako na pesa, ati wanasema wanataka kutupanga na candidate wao, ati wanataka kutupanga na candidate ambaye atalinda maslahi yao, ati wanataka kutupanga kwa kutuuzia uoga, ati wanataka kutupanga kwa kutuuzia vitisho, ati wanataka kutupanga kwa kutuuzia mambo ya ukabila. Mimi nataka nijue watu wa Roysambu na watu wa Kahawa West, nyinyi ni watu wa kupangwa? Nyinyi ni watu wa kupangwa na ukabila? Ati watu wa kupangwa na vitisho? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati Kahawa munasemaje? Wale watu wako na kiburi mingi na madharau mingi, wanajifanya hawasikii. Sasa nyinyi watu wa Kahawa West mnawaambiaje? Mnawaambia hatupangwingwi? Kahawa West mnasemaje? Naamini wamesikia. Ndio mimi nasimama hapa watu wa Kahawa West kuwaambia hivi, ati huyo candidate wao ambao wamepanga ati kutuletea ati akuja abadilishe katiba, atengeneze vyeo na mamlaka ya viongozi, ati alafu Hebu tafadhali tuteremshe hii mabango please. Hii mabango yote tuteremke chini ndio tuongee kwanza. Sawa sawa. Ati huyo candidate wao, kibaraka wao, huyo project wao, ati ameambiwa akuja abadilishe katiba ya viongozi, ati alafu atafute pesa kidogo handouts, apatie hawa vijana handouts. Mimi niwaulize nyinyi, mnataka ati tubadilishe katiba kwanza ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mimi nataka niwaulize hawa vijana ni wa kupatiwa handouts ama ni kupanga ama ni watu wa kujipanga na kazi na biashara? Mimi nauliza Bwana Kitendawili, tafadhali utuheshimu kidogo. Hawa vijana si wa kupatiwa handouts. Please heshimu hawa vijana wa Kenya. Tunaelewana? Namwambia hawa watu tafadhali watuheshimu kidogo. Candidate sio wao watatupangia. Hawa wa Kenya wako na kura zao kwa mfuko. Hawa ni wa kujiamulia. Watupatie heshima kidogo. Hawa vijana hawa sio wa kupangwa na handouts. Hawa vijana wanataka kujipanga na ajira na wanataka kujipanga na biashara, wajisimamie, maisha yao iweze kwenda mbele. Ama ni aje jameni? Ndio mimi nimefika hapa Roysambu na nimefika hapa Kahawa West. Mimi niwaulize watu wa Kahawa West, jameni, mimi nataka niwaulize kwa sababu tuwezi kukubali kupangwa. Nataka niseme hivi, nimekuja hapa kuwauliza tutembee safari moja, na mimi nataka niwatangazie na nataka mnisikize vizuri. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla hatujaletewa mambo ya rege, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana hawa. Nataka mnisikize tena. Mimi nasema hivi, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Tunaelewana? Jambo la pili, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Ni kweli ama si kweli? Hata kama biashara yako ni kidogo, mtu asiidharau. Ni jukumu letu kama serikali tukupangie na tukusaidie ili biashara yako ndogo iwe ni biashara kubwa kesho. Kama unafanyia kwa jua na mvua, ni kazi yetu kupanga soko mahali utafanyia hiyo biashara. Na nataka niwatangazie watu wa Nairobi, hapa Kahawa tutawajengea soko mpya ghorofa 5, ndio wafanyabiashara wadogo wadogo hapa waweze pata mahali ya kufanya biashara bila ya kuhangaishwa na jua na mvua. Tunaelewana? Na jambo la pili, kwa mambo ya biashara, 80% ya biashara yote Kenya, wasomi watawaambia inafanywa na micro, small and medium enterprise. Hawa wafanyabiashara wa chini ndio wanaendesha 80% ya biashara yote ya Kenya. Mnanielewa? Na hawa wafanyabiashara wa chini ndio wako na matatizo. Hawawezi kukopa pesa kwa benki kwa sababu hawajulikani. Hawawezi kukopa pesa kwa benki kwa sababu hawana security. Pesa yao wanakopa kwa Shylock, pesa yao wanakopa kwa Fuliza. Ndio sababu Wakenya milioni 14, mulisikia rais mwenyewe akitangaza Wakenya milioni 14 leo wamekuwa blacklisted kwa CRB kwa sababu ya madeni ya Fuliza na Shylock. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu nasimama hapa mbele yenu kuwaambia hawa wafanyabiashara wa chini, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, Tunaweka hazina maalum bilioni 50 ya kusaidia wafanyabiashara hawa wa chini, hawa wadogo wadogo. Na hiyo pesa, mimi nasimama hapa, nataka mnisikize vizuri. Hiyo pesa bilioni 50 tutailete mpaka kwa ward. Wewe mama mboga utaendea pesa yako ya biashara kwa ward yako. Wewe mtu ya bodaboda utaendea pesa yako ya biashara, na itakuwa interest ya chini na hautaulizwa upeleke security. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mimi hapa nimelaumiwa na watu wengi ati sijui nimefanya harambee ya bodaboda, ati sijui nimefanya harambee ya kina mama. Bwana Kitendawili juzi alikuwa analalamika ati William Ruto wapi milioni 2 ya kupatia bodaboda, ati William Ruto anatoa wapi milioni 2 ya kupatia mama mboga. Nataka nimwambie Bwana Kitendawili, wacha kulalamikia milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini hawa. Watu wawache kiburi na madharau. Sijui kama tunaelewana watu wa Roysambu. Tunakubaliana? Hii jeshi hii ya Hustler Nation, hii team ya UDA, tumesema mwaka huu tunapiga kura kumaliza ukabila. Tunapiga kura kuondoa kiburi. Tunapiga kura kuondoa madharau. Tunatengeneza Kenya ya usawa ambaye biashara ya kila mtu atapata usaidizi na jasho ya kila mtu itamletea riziki. Neguo. Neguo kana tiguo. Tunakubaliana? Jambo la tatu, tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mambo ya food security. Na ndio mimi nasimama hapa kuambia tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tusaidie wakulima wetu watuzalishie chakula ya kutosha, chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, kila mmoja wetu aweze kulisha familia yake, ndio tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Na jambo la nne, jambo la ngapi? Jambo la ngapi? Jambo la nne, nataka munisikize kwa makini. Mimi na Uhuru Kenyatta tuliwaambia mambo ya universal health coverage, lakini hawa watu wengine wakati walituletea rege, hiyo mpango ikakwama. Lakini mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia kabla ya mwisho wa mwaka huu, mwaka gani? Mwisho wa mwaka huu, kila mmoja wetu hapa, kila mmoja wetu Kenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Na hiyo bima ya NHIF, tunaelewana? Haitakuwa ya kwamba mtu wa chini analipa kuliko mtu wa juu. Leo percentage ya mama mboga ni kubwa kuliko percentage ya deputy president. Tutasahihisha ili kila mtu alipe kulingana na mapato yake, na wale ambao hawawezi kujilipia, serikali ya Kenya itakulipia bima ya NHIF. Watu wa hapa Kahawa West, sawa sawa. Haya maneno mimi nimewaambia hapa, hatujajenga. Tuliwaambia tutajenga barabara, si tumejenga kilo 1000. Tuliwaambia tutaunganisha stima, si tumeunganisha watu milioni 8. Tutajenga training college, tumejenga 150, sivyo? Mimi nawaambia ile mimi nimesema hapa. Mimi nikisimama hapa, mimi ndio Deputy President of the Republic of Kenya. Na mimi si wazimu. I am not a madman. Enye mnanielewa? Mimi si wazimu na mimi si mjinga. Kwani kama ningekuwa mjinga tutaunda hii serikali tuko nayo? Mimi nawaambia hii maneno nimesema hapa ni kwa sababu lazima tuondoe ubaguzi katika Kenya, tutengeneze Kenya ambaye mtu wa chini hapa ako na heshima, na Kenya yetu inakuwa Kenya ya watu wote kujivunia. Tumekubaliana watu wa Kahawa West? Tumekubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu, tutembee hii safari pamoja. Watu wa Kahawa West, kwa unyenyekevu nimeuliza nyinyi, tutembee hii safari pamoja. Mtakubali tutembee hii safari pamoja, watu wa Kahawa West? Mnakubali tutembee hii safari pamoja jameni? Munisaidie. Niko na maswali tatu. Mtanisaidia kujibu? Only three questions. Mtanisaidia kujibu? Sasa niulize swali ya kwanza. Nyinyi mnakubaliana kitendawili ati tubadilishe katiba, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya viongozi, ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu kwanza, na tuondoe mambo ya njaa kwanza. So ni katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Mimi niko na swali ya pili. Niko na swali namba 2. Mtanisaidia kujibu? Sasa nyinyi watu wa hapa Kahawa West, si mnajua tumekuwa na mfumo wa uchumi inaitwa trickle down. Hawa wasomi wataweza kuambia. Uchumi wetu tumepanga kwa miaka 50 kutumia model inaitwa trickle down model. Ati watu inafaidi watu wachache, alafu hawa watu wachache kwa huruma wakuje wasaidie wale wengine wa huku chini. Watu wamengojea miaka 50, haijafika watu wa huruma wa kusaidia wa huku chini. Mnataka tuendelee hivyo? Even the President of America, Joe Biden, has accepted that the trickle-down economic model has failed. That is why he agrees the way we do, that a different model, a bottom-up economic model, is the model that is going to raise the majority of our citizens out of poverty. So, mi nauliza nyinyi watu wa Kahawa na watu wa Roysambu, mnataka tuendelee na mfumo wa uchumi ambaye inafaidi watu wachache? Si tubadilishe? Tubadilishe. Tuanze na huku chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini. Mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom, alafu bottom, alafu bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up? Nione watu wa bottom up, bottom. Haya. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Saidia mimi kujibu, niko na one question only ya mwisho. Sawa? Sasa, watu wa Kahawa, si mnajua mimi nashindana na Bwana Kitendawili? Si ndio? Si Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi ni deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Mimi na nyinyi, hii mashindano kati yangu na Kitendawili ni mashindano ya urembo ama ni mashindano ya kazi? Ni mashindano ya kazi. Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya, ama namna gani? Sasa mimi nikiwa deputy president ya Uhuru Kenyatta, si tumejenga reli kilomita 700? Si tumejenga barabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima watu milioni 8.5? Si tumejenga TTI 170? Kazi ya Kitendawili kwa hii Kenya iko wapi? Mumesikia Kitendawili amepanga kazi yote ikafanyika? Mumesikia amepanga mambo ya stima ikafanyika? Mulisikia alipanga mambo ya barabara ikajengwa mahali popote? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Roysambu, kwa sababu hii ni mashindano ya kazi na nyinyi ndio kutuajiri, nyinyi mtaajiri mtu mwenye kazi yake inaonekana ama mnaajiri mtu ya porojo ya kitendawili?
Kazi kwa sababu mnataka kazi ifanyike. Hii kazi mtapatia kitendawili ama mtapatia Hustler? Mnapatia nani hii kazi? Mtapatia Hustler hii kazi? Wangapi wanasema Hustler apatiwe kazi? Hustler. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! UDA! Ah, mimi naona mko chonjo sana nyinyi watu wa hapa. Basi niko na viongozi wenzangu tumetembea pamoja. Niko na mama anaitwa Margaret Wanjiru awasalimie. Alafu wabunge wajipange hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Kahawa West. Chama ni UDA. Rais mtarajiwa Daktari William Ruto, gavana mtarajiwa Mama Bishop Margaret Wanjiru. Ni Yesu ni Bwana. Haleluya. Nina mambo matatu peke yake. Jambo la kwanza, ninawaomba kwa heshima, tafadhali, ona mũngĩreherwo kĩ, ona mũngĩererwo atĩa, gĩtĩ kĩa president gũtirĩ ũngĩ tiga William Ruto. Tumekubaliana hapo. Jambo la pili, mkumbuke Nairobi kazi haijafanywa. Waliotawala Nairobi mbele yetu hakuna kazi walifanya, wametunyima maendeleo ambayo Nairobi inastahili. Mimi nawaahidi serikali ya UDA kuanzia kwa taifa kuja kwa kaunti itakuwa ni serikali ya kazi na uchumi, kazi na uchumi, wera na besha, wera na besha, wera na besha. Nitaiguithania hau, na ninaomba kwa kunyenyekea kura ya gavana wa Nairobi Mama Bishop Margaret Wanjiru. Haya, jambo la tatu na la mwisho, mkumbuke mkituma Daktari Ruto State House, mtume mama yenu Bishop Margaret Wanjiru City Hall. Bila watu wa kutusaidia kazi hatutaweza. Lazima, na ninaomba roho safi, lazima mtupatie MCA, mtupatie MP, mtupatie woman rep, mtupatie senator, wote wa UDA. Tumekubaliana. Sasa wacha nianzie. Haya, huyu ndiye deputy governor wetu, anaitwa Patrick Musili. Salimia wananchi.
Hamjambo, nipatie salamu ya Hustler, nipatie salamu ya Hustler. Mimi naitwa Mheshimiwa Musili, kaunti ya Nairobi. Yangu tu ni kusema tuko na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mungu abariki sana. Thank you.
Haya, wacha niite mbunge wa wale wanatafuta kiti ya ubunge.
UDA, UDA. Mimi kwa majina naitwa Cleophas Kio na nawania kiti cha ugavana wa Nairobi. Nimesimama na His Excellency Dr. William Samoei Ruto kama president wetu. Nimemuunga mkono kwa sababu ako na sera zile zitatuinua kama mahustlers. Tukiwa mahustlers tutainuka pamoja, tutaweka muundo msingi, tutaleta maji, tutaleta usalama, tutaleta kila kitu, na hatutaki maringo, na hatutaki kiburi, hatutaki kama vyama vingine.
Wacha niite muungwana anaitwa Mwafrika.
Haya, majina yangu naitwa Kamanda Mwafrika, Your Excellency the Deputy President, our sure bet 2022 President, na wageni ambao wametutembelea siku ya leo na viongozi wote. Mimi nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha hapa Kahawa West. Na pengine mngejiuliza mwenye alichaguliwa hapa kama MP alienda wapi? Anatumbuizwa na vitendawili pande ile ingine. Your Excellency, Your Excellency, Kahawa West hapa ndio eneo ambayo iko nyuma sana kimaendeleo Roysambu. Bali na zile shida ziko hapa, dakika moja. Bali na zile shida ziko hapa, Your Excellency, shida ya maji na barabara. Kuna shida moja ambayo ni kero kubwa kwa watu wa Kamae. Your Excellency, tunauliza tukiunda serikali ya UDA, serikali ya UDA itumalizie kesi ya watu wa Kamae ndio waweze kupata usingizi. Asante sana Your Excellency. Thank you. Na mimi Your Excellency, mimi ndio acting MP Roysambu na chama ya UDA. Asanteni sana.
Panda, ongea Ongea, ongea.
Mafaka. Harambee! UDA! UDA! Your Excellency, mimi naitwa Mafaka Michael Goge Karanja. Na mimi ndio nilianza Hustler Nation. Na Hustler Nation ililaunchiwa Roysambu kule kwangu. Na mimi nataka kukuhakikishia, mimi ndio nitakuwa mbunge the next parliamentary, mimi nitakuwa next mbunge katika Roysambu. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Tunaelewana ama hatuelewani? Thank you very much. Tuko pamoja.
Harambee! Harambee! Nikisema UDA mnasema kazi ni kazi. Harambee! Mimi naitwa Wageshomo na mimi nawania kiti ya mbunge eneo hili, na sisi tumechapa kazi Kahawa na Kahawa West, na sisi ni Hustler Nation.
Umana gereria irugendo-inĩ, endana Ngai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Your Excellency, sisi kama watu wa Roysambu tunataka kukuhakikishia in a declaration that Roysambu ni hustler constituency, na tumedungwa shindano ambayo inaitwa Hustler Zeneca, na tumekataa kupangwa. Sisi kama watu wa Roysambu constituency, Your Excellency, tunakuhakikishia wakati wa election tutakupa enormous block ya kura. Mungu akubariki.
UDA, UDA, vijana vijana. Mimi kwa majina naitwa Tony Vita na naomba kiti ya ubunge Roysambu constituency. Mungu awabariki sana. Asante.
Hebu nisalimieni kwa hewa namna hii, namna hii, namna hii. Watu wa Roysambu mko poa? Mimi naitwa Karen Nyamu na ninasimama kiti ya Senate hapa Nairobi. Na ninasimama na Hustler kwa sababu mimi ninajali maslahi yenu. Nashikana na kiongozi ambaye atawaambia. Na Kanairo Senator ni Mjamo.
UDA! UDA!
Mimi naitwa Ezekiel Isanda Oea, kijana wa Githogoro hapa, na nimesimama Senator Nairobi. Na ombi langu ni moja tu, chukua kura uweze kujiandikisha ndio tuweze kupitisha mdosi. Sawa, asanteni sana.
Yeah. Mwingine hapo yuko na vijana anaitwa Lucheri.
Haya, harambee! Harambee! Roysambu ni Azimio ama ni UDA? Roysambu ni kitendawili ama ni kazi? Ni kitendawili ama ni wheelbarrow? Kwa majina naitwa Milton Lucheri, nimesimama kiti ya Senate Nairobi County. Na waomba tarehe 9 mwezi wa 8 tujitokezee tupigie William Samoei Ruto as our next president. Asanteni na Mungu awabariki.
Mwite kijana mwingine anaitwa Rafton.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigia jirani yako high five. Mwambie bottom up. Mwambie bottom up, bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Nikisema lazima bottom up. The best president, bottom up, bottom up. The best party is bottom, bottom up. The best senator, the best country. Kwa wale wanijui, mimi naitwa Rafton Mr. Igi Igi na nasimama Senator Nairobi. Nimetosha, sitoshi? Sasa kwa unyenyekevu, mimi nimetoka maeneo ya Ocha. Wangapi wametoka Ocha? Tukakuja mtaani, nimeona roho ya hustler. Nikipita Eldoret nakumbuka mahali alikuwa anauza kuku. Wangapi wanauza mtura hapa? Wangapi ni wabodaboda hapa? Wangapi wanauza mayai hapa? Wangapi ni madereva hapa? UDA ya mahustler, tupatane kwa debe. Love you.
Asante sana.
Huyu ananiangusha, huyu nishikilie.
Tuko na mama mwingine hapo anatafuta kiti cha women rep anaitwa Wekesa.
UDA! UDA! Huyu ni mama anatoka Eastlands, anaitwa Catherine Wekesa, anaomba kura ya Women Rep Nairobi County, na tarehe 9 mwezi wa 8 munichague na rais wetu the fifth William Samoei Ruto.
UDA! UDA! Kazi ni kazi. Kwa majina naitwa Wakili Morajon, naomba kiti ya Women Rep Nairobi County. Wapi makofi ya Mheshimiwa William Ruto?
Haya, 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 Kahawa West oye! Kahawa West oye! Mimi ni Mama Millicent Omanga aka Mama Miradi. Nawania kiti ya Nairobi Woman Rep. Watu wa Kahawa West, tutatembea pamoja hii safari. Hebu nione kwa mkono kama tutatembea pamoja. Jambo moja ile ningetaka kusema kuhusu watu wa Kamae. Kuna wale wabwanyenye wanadhani watakuja kuondoa watu pale Kamae, na mimi nawahakikishia kwa sababu party leader wetu yuko hapa, Kamae hatuondoki ng'o, tutasimama na imebaki miezi 7 na His Excellency ukiunda serikali, watu wa Kamae wapate title deed zao, waondolewe ile kesi iko kotini. Asanteni na Mungu awabariki.
Wacha ni nani anafuata? Tuko hapa na jamaa rafiki yetu anaitwa Lee Muchiri.
Haya, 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 ndio huyo Simba wa Roysambu. Muchiri, Roysambu mupo? Basi rais mtarajiwa mwaka huu, rafiki yangu Mheshimiwa William Samoei Ruto, karibu Roysambu. Sitasema mengi kwa sababu najua tutakuwa na siku nyingine na nyingine pamoja. Leo ni kukaribisha siku ni yako hapa Roysambu. Nataka ujue ya kwamba katika constituency 17 za Nairobi, constituency ya Roysambu inaachilia 165,000 registered voters, na safari hii tutaongezea. Na nataka kukwambia Roysambu ni UDA, ni Hustler 99%. Hiyo nakuhakikishia. Basi nikitoka hapo, pointi nyingine ambayo siwezi achilia, Mheshimiwa Rais, nimekuwa missing in action na mimi najua unajua sababu yake, kwa sababu siku ile nikagonjeka, na wewe Mheshimiwa uliona ni heri niishi. Kuna wale wengine ni write off wakaona maisha yangu ifike mwisho, lakini wewe ukaona unipe second chance, ukanipeleka Ulaya matibabu miaka 2, nimekuwa nimelala, lakini nataka kukuambia nimeamuka. I owe this body, this life to you. I will do everything possible and within my power and resource, including what you can see, all these roadshow trucks, ifanyie UDA kazi na kazi yako ya urais, because I believe I owe my life to you. Nikikosa kiti na upate, mi najua kura yako moja inanitosha. Bwana asifiwe. Watu ya Kahawa West hapa nyinyi, mimi ni mgeni, kodi nimeweka sijaweka. Mnataka mchapakazi ama mtu ya mdogo tu? Mnakumbuka Bima Road? Mmekumbuka pale Kamae Road? Mnakumbuka maji ya Kiwanja, watu hawajakunywa maji miaka 20 tangu tulipata uhuru, na tutamaliza hiyo miradi yote na huyu rais. Jambo umelisema hapa la muhimu, na kwa sababu mimi najua tutakuwa nawe ukiswear in after that, nitaswear in kama MP wa Roysambu, nitakumbusha wewe mambo ya soko ya gorofa. Haki ya Mungu tutajenga na wewe. Walai, Bwana asifiwe. Mimi nitamalizia hapo, nikuombee Mungu. Wale ambao wanataka kupiga wewe mweleka watawanyishwe na Mungu njia saba na wapewe utumu umumagejera, na nakuhakikishia utapa. Asanteni.
Sasa amerudi nyumbani, yako sawa. Wacha nimuite mbunge wa Embakasi Central, anaitwa Mejja Donk.
UDA. Kwa majina naitwa Benjamin Gathiro Mwangi ama Mejja Donk, mbunge wa Embakasi ya Kati. Na huko kwetu tumesema ni hasra damu. Hasra. Mimi kazi yangu ni kuwakumbusha tarehe 9 tuhakikishe tumeweka nani? Tumeweka nani? Asanteni sana na Mungu awabariki na tusimame na yeye.
Niko na mbunge wa Embakasi West anaitwa Swagmaster.
Roysambu oye! Roysambu oye! Nikisema UDA unasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mimi niko na swali moja niwaulize. Mtakubali kupangiwa siasa huko kwa hoteli watu wakikula masausage na bacon? Mtakubali kupangiwa siasa huko Safari Park? Wangapi wanasema hasla tosha? Nikisema hasla tosha unasema Ruto juu. Hasla tosha! Hasla tosha! Asanteni sana.
Niko na mbunge wa Embakasi North Bwana Gakuya.
UDA! UDA! Basi Nairobi lazima tukate kauli.
Na ni lazima tuonyeshe Jamhuri ya Kenya yote barabara, na barabara hakuna mbili, ni UDA na William Ruto. Tuko hapo katika uchaguzi huu, mereka yote lazima tutavumilia, lakini tuhakikishe hasa yuko State House, tuko pamoja. Mipangilio yote yetu na matarajio ya Nairobi haiwezi patikana kwa Azimio. Azimio ni kuzimika, na matarajio yetu yote ni bottom up, bottom up. Tuko hapo. Asanteni sana, na tuhakikishe Hustler na nyumba yake tuko ndani.
Watu wa Kahawa hamjambo? Ngeithia gũciara harambee UDA au nĩho mũrĩ mũtiendeirio guoya ĩkĩ mũndũ kĩu nĩ mũkĩũĩ githĩ ti project icio cigũithagia thĩ mu atĩ tũkacigambia thĩ rĩngĩ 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 gĩkũgwa maita mau gĩcoke tũkiumagaria gĩthiĩ Bondo kana tiguo? Nĩ mwĩharĩirie, nĩ mwĩbangĩte? Ndakĩigua atĩ mwetereire kũbangwo. Mumejipanga ama mnangoja kupangwa? Kahawa West ati mnafanya nini? Hampangwi ngwi. Haki ya Mungu, hata mimi siwezi pangwa. Na mimi mnajua huwa nasema naogopa tu Mwenyezi Mungu aliye juu. Na hii umeme yenye serikali ya Uhuru Kenyatta inakatakata kila siku na uji moto ate Ngai thitima na ũcũrũ mũiyũ no mũndũ wa gũkũ thĩ nĩ kuona na mũndũ hũ mũndũ tũrorane kana tiguo? Si mnajua sisi ni watu wa kujipanga. Nyinyi mmejipanga, mmejipanga na nani kiti ya rais? Ati nani? Ruto ako wapi? Yupi huyu? Mumejipanga hapa, hamtapangwa, hamtashurutishwa, hamtauziwa uoga. Ati wanajaribu kutuuzia uoga, ati kuna washenzi wanajiita deep state. Tunaambia deep state ya ukweli ni raia wa Kahawa West na Roysambu, na hiyo deep state iko na hustler namba 1. Sijana mliona sisi, na mmesikia naibu wa rais akisema serikali tuliounda 2013 na 2017 ilikuwa na agenda ya Big Four, wakaikwamisha. Tukajaribu kuambia rais wetu, tafadhali rais, sababu tunakuheshimu, ita mkutano ya chama ya Jubilee tujue venye tutaendesha Big Four. Mpaka wa leo mkutano ya Jubilee haijaitwa, lakini nina furaha, jana rais aliita mkutano ya ODM kwa State House awapange. Nyinyi mtapangwa na hao? Mtapangwa? Mumejipanga na huyu jamaa? Mtampanga mpaka State House? Wangapi wanasema atapanga Ruto mpaka State House? Akaide mwire Kiambu to haha, si Kiambu ni hapa tu, hiyo Kiambu si ndio kwetu? Tumeamua kwa kauli moja, hatupangwi, tunajipanga na William Samoei. Kahawa West mnajipanga na nani? Ati na nani? Haya, harambee! Mutikenderio guoya, muambie soko ya uoga ilibomolewa. Si walikuja wakabomoa masoko ya watu hapa na madharau na polisi usiku kubomoa mali ya watu. Sasa nasikia tu wamepangia watu ya matatu, ati hii Thika Road hakuna matatu ya Hustler itapita, ati mabasi yao kubwa kubwa inaitwa sijui BRT sijui BR what. Tunaambia serikali ya Hustler itahakikisha mpaka tuktuk ya Hustler inapitia kwa super highway. Asante.
Senator Mwaura Mugongo.
Kawese! Kawesa! Nyinyi ni hasla kweli? Kama sisi ni wewe ni hasla, sema Ruto, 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 Ruto. Watu wangu, sisi ndio tulikuwa tumeongozwa na Deputy President kukampeinia chama cha Jubilee. Na nyinyi mnajua kabisa tulipoitisha ya Uhuru 10 na ya Ruto 10, mimi nilirushwa nje nikaambiwa kwenda huko nje. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu mliniombea na nikarudi katika Senate. Bwana asifiwe. Na huyo Mungu ambaye tunaomba tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, Mheshimiwa Ruto atakuwa State House ndani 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 kabisa. Ama namna gani? Mimi ni neiba yenu pale Membley, napita hapa kila siku. Na hata huko Ruiru tunasema ni bottom, bottom, hustler, hustler. Na tunasema hivi nikimalizia, hatutaki azimio la kuzimia, si ndio? Kwa sababu limeazimia kuzimia. Na tunasema hivi, huyu Raila alituambia kwamba hustler. Mungu awabariki.
Haya, niko na muungwana anaitwa Mohamed Ali kutoka Mombasa.
Harambee! Harambee! Mũrenda njarie Gĩthũngũ kana twarie lugha ya mũciĩ? Twarie ya mũciĩ? Twarie ya mũciĩ? Andũ a Kahawa West mũrĩ ega? Ndĩrenda kũmĩra atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ. Nĩ mwaigua atĩ Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ biũ, mũtigetĩkĩre gũbangwo. Ndĩroria atĩrĩrĩ, mũrenda ng'ombe ya kũnyitĩrwo ĩhaicwo kana mũrenda ndegwa? Mũrenda ĩrĩkũ? Mũrenda ĩrĩkũ? Ndĩroria rĩngĩ, mũrenda ng'ombe ya kũnyitĩrwo ĩhaicwo kana mũrenda ndegwa? Atĩ mũrenda kĩ? Ndegwa no haha? Ũyũ ũyũ ũyũ. Koguo mwega tũmũhe gĩtĩ abange maũndũ. Umesikia naibu wa rais wamesema wewe ndio simba, wengine ni paka hii town. Mimi nataka kusema hivi, hii serikali tunataka kuunda tarehe 9 ni serikali ya watu wa chini, ni serikali ya mahustlers. Safari hii hatutakubali matajiri wakae wachague project yao ili hiyo project ilinde mali yao. Safari hii ile project tunataka ni project ya wananchi. Tuko pamoja? Toino karabo kare toinaga. Ni murenda toine? Wangapi wanataka tuimbe? Ũmũthĩ ndaiga kĩrĩa ũraheaga pere pe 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 atĩ ũhana Judasi wakunyanĩire Jesu. I love you.
Haya, niko na mbunge wa South Mugirango anaitwa Osoro.
Roysambu oye! Mbunge wenu alinipigia simu akaniambia tusikanyage hapa Kahawa West kwa sababu nyinyi wote ni wa ODM. Alisema nyinyi wote ni watu ya Raila Odinga. Nyinyi ni wa yule mtu. Mimi ninashangaa nyinyi watu wa hapa mumeanza kuuziwa huyo mzee wakati ameisha. Sisi wa Kisii tulikuwa na huyo mzee wakati alikuwa mtu ya maana. Sasa nyinyi mnaanza kuuziwa expired, mtu akisimama hapa anaanza kukaa namna hii, ndio mnataka aongoze Kenya. Leo tumeenda mikutano ya ine Raila akiwa amelala. Wewe unafikiria atatoboa sisi? Hebu nionyeshe mikono ya UDA kwanza nione kwa ishara ya mikono. Tuliambiwa wakati Jubilee iliingia ya kwamba ya Mheshimiwa Uhuru 10 na ya nani 10? Ya nani 10? Ya nani 10? Na simuliambiwa kuna mtu amegonjeka akili. Mshawahi ambiwa siku ameenda Mathare?
Sasa alipona siku gani akakuja anataka kukuwa rais wakati huu? Kuna project ya wananchi na kuna project ya watu wa hoteli. Kuna project ya wananchi na kuna project ya Uhuru. Project ya wananchi ni Ruto, si mnajua namna hiyo? Na project ya boardroom ni nani? Project ya boardroom ni nani? Mnataka boardroom ama wananchi? Mnataka boardroom ama wananchi? MCA atakuwa chama gani? MCA chama gani? MP chama gani? Women rep chama gani? Senator chama gani? Governor chama gani? Na president je? Na president je? Hata huko Kisii tumeamua namna hiyo. Asante sana.
Andũ a Kahawa, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kũmwĩra kĩndũ kĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa ithuothe mũrona tũrũmĩrĩire njamba ĩno ĩ haha, no tondũ nĩwe wĩna mũbango wanyu inyuĩ. Arĩa angĩ marebanga na kũrĩa igũrũ ũrĩa mekũrangĩra ũtonga wao. Ũyũ peke yake nĩwe wĩna mũbango wa hasũra andũ aya me gũkũ thĩ, na nĩkĩo policy ya hasũra nĩ bottom up. Twambĩrĩrie na thĩ tũthiĩte na kĩ? Tugei bottom, bottom, bottom. President witũ no mweri wa ĩnana. Nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩkũ? Tĩtai moko na igũrũ mahangaike nĩ. Asante. Ũndũ ũngĩ, Bwana Deputy President, hii area ya Kahawa West hapa kuna kuanga na shida moja ya shamba iko hapa inaitwa Kamae. Wametishiwa maisha yao miaka yote, na hii shamba walikuwa wamepatiwa na Kenyatta, president wa zamani Kenyatta. Kwa hivyo tukiingia serikali yako ya hasla, hao watu wa Kamae wapewa title deed, wakae kama watu wengine bila wasiwasi wowote. Mungu awabariki sana.
Watu wa Kamae hapa, nataka msikie kutoka kwangu, sawa sawa. Nataka msikie kutoka kwangu. Mashamba yenu hapo, mimi mwenyewe ndio nitakuja kuwapatia title deed, hakuna mtu atawatoa. Mnanisikia? Mnanisikia? Na hakuna mtu atabomolewa tena. Wacha nimuite kijana dakika moja, 1 minute. Fanya haraka, fanya haraka wewe. Sema jina.
Kwa majina naitwa Alpha Mwaura, namshikilia kijana. Nikisema Alpha mnasema juu. Alpha, Alpha. Nikisema Ruto mnasema juu, Ruto. Asanteni sana.
Niko na MCA. Niko na mtu anaitwa Kamau. Uko na Lydia Ndano anatafuta kiti ya MCA. Tuko na General Madhenge. General Madhenge anatafuta kiti ya MCA. Tuko na Josephat Ng'ang'a.
Josephat Ng'ang'a anatafuta kiti ya MCA. Tuko na Musyoka Musau anatafuta kiti ya MCA. Tuko na Ruben Kaido na tuko na Mwaura Wanjiru. Asanteni sana. Watu wa hapa Kahawa West, kuna nani? Kuna MCA wa hapa anaitwa nani? Anaitwa nani? Ako wapi? Hayuko area, sijamuona. Oh, amehamia Azimio. Bata Azimia pande hiyo. Bas, mimi nataka niwashukuru sana watu wa hapa Kahawa West. Nawashukuru sana watu wa hapa Roysambu. Mimi nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana wenzangu, nawapenda sana. Thank you very much. I love you people. Nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much. Asanteni sana. Asante.